Ndugu mtazamaji wa Habari ya Digital Bongo 24 na BinaTv, kwa mara nyingine tena niko kwa Sheikh Mwaipopo hapa tupate mawili matatu masuala ya kisiasa yanayojiri katika nchi yetu, pia na utoaji wa tiba na mambo kadhaa, ushauri kwa upande wake. Sheikh wangu kwema?
Kwema, nashukuru Mungu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, shehe wangu.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu yanaenda. Mambo yanaenda.
Kumbe Sheikh naona unapiga vyuti.
Mimi napiga suti. Unajua ushehe sio mavazi. Shehe iko hapa.
Bwana, sisi tukiwa kama media ambao tunatakia mambo mema katika taifa letu, tumeona yanayoendelea huko, tumeona labda tuje tuzungumze na wewe, kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuwa na wachambuzi wa kisiasa pia na viongozi wa dini ukiwahamasisha Watanzania tulinde amani, tudumishe umoja kuelekea huu uchaguzi wa Oktoba 29. Sasa tumeona katika hii Oktoba 29 imekabiliwa na mambo mengi kimsingi, ambayo kwa upande mmoja hata taifa, viongozi wa serikali wamesema tarehe 29 kapige kura, rudi nyumbani. Katika mitandao ya kijamii tunaona vipeperushi ambavyo vinasambaa kuonesha uvunjifu wa amani kwa baadhi ya nguzo za umeme na nguzo za tuseme nyumba zinabandikwa vikihamasisha tuseme nini haya maandamano. Kwa upande wako wewe unakiona kitu gani katika hivi vipeperushi ambavyo vinabandikwa kwa siri na watu ambao wafahamiki sana za usiku?
Kwanza mtangazaji, nikushukuru binafsi. Swala la maandamano siku ya uchaguzi ni kosa baya sana, ni kosa baya, ni kosa la kihuni na ni unyama usiojitambua, kwa sababu siku ya uchaguzi ni siku ya kupiga kura, na kura ni haki ya kila Mtanzania. Tuna haki ya kuchagua au kuchaguliwa, na kila mmoja ana haki ya kugombea, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kutokugombea.
Sahihi.
Kuna vyama vimekubali kusimamisha wagombea wa ubunge na rais, na kuna vyama vimesema sisi hatusimamishi.
Sahihi.
Tunasema no reform no election. Sasa hawa waliosema no reform no election hawakuambiwa na serikali wasuse uchaguzi. Serikali imeweka pale chakula, imesema watoto wote njooni mle. Watoto wawili wamesusa, watoto wengine wanakula. Wakati wanakula, wewe unakuja unachukua kinyesi unatupa mle, utaachwa na wale watoto, watakushughulikia.
Hawezi kuacha.
Sasa mimi niwaonye au niwashauri, nisiwaonye, mimi sina dola, niwashauri kama kuna mikakati hiyo acheni. Kwa lugha ya kawaida tu kwamba hao watu ni wataitwa wahaini, sababu huwezi kwenda kuzuia jambo la kiserikali. Duniani kote uchaguzi unafanyika, na ikifika wakati wa uchaguzi watu wanafuata utaratibu wa kupiga kura.
Sahihi.
Wewe unawaambia kwamba siku hiyo hakuna, tuna mobilize tufanye vurugu ya nini? Vurugu? Kwa hiyo watakumbana mkono wa dola. Wewe ukijifanya huku ni mate kichefuchefu, kule ndio mate. Kama wewe kikaragosi, wale ndio before. Kwa hiyo kwa msaada wangu wa mawazo yangu, watu waache kwa usalama wao tu.
Sahihi.
Hakuna duniani aliyeshindana na serikali na kashinda. Kongo kuna M23 karibuni mwaka wa 9 au wa 10 hawajaingia Kinshasa, na wana silaha, wana mizinga, wana kila kitu. Wewe Tanzania una miguu tu, utaiondoa serikali kwa no reform au kwa maandamano? Si unatafuta kuuanisha watu? Haiwezekani. Unatafuta kuuanisha watu. Serikali yoyote duniani kama imeichoka inaondoka kwa njia ya kura. Tunapiga kura, tukishapiga kura watu wanamchagua wanayemwona anafaa. Na ukituambia hoja kwamba lazima kuwe na reform, mbona miaka ya nyuma mliingia kwenye kinyang'anyiro? Mlitumia reform gani? Na mbona mlishinda? Kwa nini hamkususa ule ubunge? Mkasema si posho tuchukue wala tuingie Dodoma kwa sababu hakuna reform. Turudi tufanye hivyo. Tungeona kweli hao watu wanataka reform. Lakini mwanzo mlipata. Sasa mnasema hapana. Mimi nafikiri mmefanya kitendo kibaya sana cha kususa uchaguzi. Uchaguzi wa ususwi na madhara yake ndio haya. Na mimi nazo habari. Vipeperushi vinachapiwa Kenya, tunajua. Na kuna shirika moja kutoka Marekani ambalo sio la kiserikali. Shirika moja sio la kiserikali. Kazi yake ni kufadhili migogoro katika nchi. Sasa shirika hilo ndio linawafadhili watu na pesa itaingilia Kenya, Lungalunga, na ingine itapitia Holoholo, iingie mpaka Namanga, itaingia mpaka Tanzania. Hiyo pesa ni mamilioni ya dola yanakuja kuvuruga nchi. Na habari za kuaminika kabisa kabisa, vipeperushi havichapiwi hapa, vinachapiwa Kenya, Nairobi. Kuna watu wako Nairobi kwa ajili ya mgogoro huu, na nimemuona mtu mmoja Mkenya yuko Nairobi, mpaka nikajishangaa, jamani, simsemi rais wa Kenya, rais wa Kenya wala hajawatuma, wala serikali ya Kenya haijawatuma, lakini wao mtu anasimama Mkenya anasema maandamano lazima Tanzania kitaifa yafanyike na sisi tutawasaidia. Sasa nikajiuliza, mbona nyinyi mlikuwa mnaandamana kwa sisi tuliwasaidia? Kwa sababu ile ni nchi yenu. Sasa Wakenya kwa nini wamekuwa kimbelembele sana kwenye nchi yetu? Wanavunja heshima ya rais wetu. Tumeona yule dada huko Japani, kina Mange Kimambi, wamemtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamemtukana mkuu wa majeshi, wamemtukana kamishna jenerali wa polisi, wamemtukana mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Na hawa watu niliwataja ndio mdomo wa nchi. Hawalali watu kwa kuhangaika kuilinda hii nchi. Wewe unakwenda kuvunja heshima ya kuwatukana watu ambao hata sisi tulioko ndani ya taifa letu tunawashukuru kwa kazi yao. Lakini muhuni mmoja huko nje huko kishamaliza kufua majinsi ya wazungu na kuchezewa chezewa na wazungu, anakuja kututukania viongozi. Na Watanzania walivyokuwa ni watu, baadhi yetu bado akili zetu hazina uzalendo, tunasapoti vitu vya hovyo kama hivi. Kwa mimi nitaka nichukue nafasi niwaambie hata wanasiasa, ili waonekane ni wakweli, inapaswa wasimame wakemea haya mambo ya kihuni. Wawaambia wote wanaotukana viongozi wa nchi, wawaambie hatutaki siasa hizo. Samia Suluhu ni rais wa nchi, hata kama ukumchagua kumweka wewe pale, lakini kiongozi ana mamlaka ya kidola. Mkuu wa majeshi anastahili heshima, mkurugenzi wa usalama wa taifa anastahili heshima, kamishna wa polisi anastahili heshima. Amani yote unaiona hapa ni kwa sababu ya hawa watu. Leo ukivimbewa ugali huko, umekula huko manyama yako ya ovyo, unakuja unawaambia watu maneno ya kihuni, unatukana viongozi kama hao. Alafu mimi nikae kimya niseme eti ni kiongozi wa dini? Dini gani inaruhusu uhuni wa namna hii? Kama ni siasa, unaipenda CUF, unaipenda ACT, unaipenda CCM, unaipenda Chadema, toa hoja, toa hoja tu, hata hamna mtu atakayekataa. Shawishi watu wakuchague, lakini huwezi kuwa unaenda unatukana viongozi, sisi tukae kimya. Hii tabia lazima tuizungumze na ikomeshwe. Mtu anasimama anasema Abduli, samahani kwa kumtaja jina, huyu ni mtoto wa rais, simtaji kwa ubaya, naeleza kwa ukweli tu. Anasema Abduli fisadi, Abduli ana gari la dola la bilioni 1. Lakini mimi siamini kama Abduli ana gari hiyo. Kwanza Abduli sio mwanasiasa, Abduli sio kiongozi wa serikali, Abduli sio kiongozi wa chama cha siasa. Kwa nini umwambie kwamba anaifisadi nchi? Kwa hiyo unaona tu kwamba ni chuki inatengenezwa baina ya watu fulani wachukia watu fulani. Halafu hivi inaingia akilini, ndugu mwandishi, mtangazaji, mimi niwe rais, mtoto wangu avae yeboyebo? Mimi baba yake ni rais au mama yako wewe rais, utatembea na kamera barabarani? Sasa watu lazima tubadilike. Utatembea na bajaji au bodaboda? Ile nanili yako tu tayari imeshabadilika. Lazima uwe na appearance ya mama ni mtawala au baba yangu ni kiongozi. Kama mimi nakula samaki, yeye atakula samaki mkubwa kwa sababu ni mtoto wa mtawala. Na kuna watu wanampa tu ofa. Ukisha kuwa mzazi wako mtawala, kokote unaenda wanakuheshimu. Sasa haya mambo lazima tufike sehemu tuyakubali. Nimemsikia hata Polepole ndio nikasema kwamba la, hii ngozi wa Afrika sisi tuna matatizo sana. Wallahi nimemsikiliza. Anasema kwamba Samia Suluhu Hassan ameshindwa kuongoza hii nchi, achie. Hoja akaitoa akasema nchi haina ameshindwa kuweka hata kiwanda cha Panadol. Nikasema kushindwa kuweka kiwanda cha Panadol ndio nchi imemshinda? Ndio anastahili kuachia. Polepole wakati wako umetawala na Mheshimiwa Magufuli miaka 5, 5 years. Uliweka kiwanda? Mimi simtukani Magufuli wala sina chuki na Magufuli. Magufuli ni rais, anastahili kuheshimiwa. Amefia kwenye kiti, anastahili heshima. Na sisemi hapo kumdhalilisha mzee Magu. Ni kiongozi wangu, ameniongoza, ana mchango mkubwa katika nchi. Hata wale askari alikuwa nao wote wana mchango katika nchi.
Lakini nazungumzia hii issue ya Polepole. Wewe Polepole ulikuwa na rais hivi bega kwa bega, mnakula na kunywa. Mbona mkujenga viwanda? Ulijenga kiwanda cha dawa gani? Tuambie ulijenga. Ila mwenzako ndio unamwambia kwa nini amekuwa kutokujenga hicho kiwanda kashindwa. Kulikuwa na Nyerere, kulikuwa na Mwinyi, kulikuwa na Mkapa. Kila rais anakuja na mifumo yake. Kila rais anakuja na mifumo yake. Sasa ukituambia kwamba lazima rais ajenge kiwanda cha dawa, kwani umesikia Tanzania ndio kichaka cha wagonjwa? Badala ya kusema namna ya kuondoa maradhi ili tupunguze viwanda vya madawa, eti wewe unatoa wazo kwa nini rais ajenge kiwanda cha madawa? Wewe una akili kweli? Badala ya kuambia watu wasizini, unamwambia mtu alete dawa za ukimwi. Wewe una akili? Ondoa chanzo cha matatizo. Kwa hiyo rais anadili na vyanzo, hadili na mabaki huko. Huu ndio ukweli. Sasa maneno ya namna hii ukiyachunguza sana ni maneno ya uchonganishi. Na watu mna hamu sana nchi tupigane. Watu wana hamu sana. Na wazungu wana hamu sana tupigane. Na wanaotumia hao Afrika wenzetu. Na nchi zote duniani zinazoingia kwenye migogoro za Waarabu, za Waafrika, chanzo ni wazungu. Wanawatumia watu walioko ndani ya zile nchi kwa kisingizio cha demokrasia. Hii ndio wanafanya. Wanataka tuone kwa ajili ya dini, huyu Muislamu, huyu Mkristo, tuchinjane. Imeshindikana. Tumeshindwa si kuchinjana. Kwa sababu mimi Muislamu nimeoa dada yako Mkristo, nimemsilimisha. Wewe Mkristo umeoa dada yangu Muislamu, umembatiza. Sasa tutauana vipi? Unaweza ukaoa wajomba zako. Mimi Mwaipopo ni Muislamu. Baba yangu amezikwa Mkristo na kanisa la Katoliki. Baba yangu mdogo amezikwa na Lutheran. Ndugu zangu wengine ndio kina mzee wa Pako. Mzee wa Pako mimi ni ndugu yangu wa damu kabisa kama ndugu yangu, sio Mnyakyusa, ndugu yangu wa damu. Sasa nikamshikie panga nimuue mzee wa Pako, ndugu yangu. Wameshindwa. Wameleta sasa siasa ili tuuane. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kuwawasa Watanzania wenye maarifa. Unaweza kuwa Mtanzania huna maarifa kichwani kwako. Tusiondoe tatizo kwa kuongeza mgogoro. Tusiondoe tatizo kwa kuongeza mgogoro. Taifa lipo. Samia hana ubaya wa kusema na haki ya kuondolewa. Mimi nasema wazi. Wala serikali haina dhambi ya kufanya kwamba serikali sasa iondolewe. Ni uongo. Shei nchi inajengwa. Mimi sio chawa, mtatukana chawa huyo chawa. Mimi tena chawa, kiroboto, kunguni, anyway. Lakini na mimi heshimuni mawazo yangu. Yaani tunaheshimu, tunayasikiliza. Jibuni kwa hoja. Kwani baya gani kalifanya huyu rais mpaka hukumiwe kwa ubaya? Baya gani? Nchi anajenga. Mabarabara ndio hayo, maflyover da yote imefumuliwa. Lazima tuseme haki. Reli ya umeme ndio hiyo inakwenda. Sasa tatizo ni na
Sawa. Mimi nimejitosheleza kwa maelezo hayo ya kuwasihi Watanzania tudumishe amani, uzalendo kwanza, tuipende taifa letu. Turudi kwenye masuala yako ya tiba, na jana tulizungumzia masuala ya wanaita chuma ulete.
chuma ulete
Leo bwana, mimi nilitaka tujadili kitu kinachoitwa nyota inayobeba riziki ya mtu, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya watu katika familia moja, mmoja anafanikiwa sana, ila wengine wakashindwa kufanikiwa, ingali hali wote ni familia moja.
moja.
Sasa huu tofauti unatokea wapi na kizazi kiwa kimoja?
So, kwanza ndugu yangu, nikwambie mambo, kuna riski na maendeleo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Riski watu wote tunapata. Riski yako inakoma pale roho inapotoka, hiyo ni riski.
Mm.
Maendeleo hupewa watu wachache kwa niaba ya wengi, na ndio maana Mungu akawataka watu watoe zaka.
Mm.
Lakini nyota, kuna watu kila mmoja na nyota yake duniani hapa. Mungu hakutuleta kuja kuteseka.
Mm.
Mungu katuleta tuje tuzaane, tuoe, tuenjoy katika maisha, lakini maisha ya halali sio ya wizi.
Mm.
Lakini hii mikwamo kwamo yote kushindwa kuyafikia malengo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani na wachawi na washirikina ndio wanaharibu maisha ya watu.
Mm.
Yes, wanaharibu maisha ya watu kwa 100% ni wao. Kwa hiyo kila mmoja ana nyota yake. Mimi naweza nikaangalia nyota yako hii nzuri naichukua. Naweza nikamsoma huyu bwana nyota yake nzuri naichukua.
Anakuwa anafanya kazi hapati maisha. Kila anakokwenda hamna kitu. Mpaka anazeeka anaishi kwa matumaini. Hiyo ni nyota. Hiyo ni nyota. Sasa bahati mbaya watu wengi akijikuta na matatizo, badala ya kuyatatua kwa njia anazotaka Mungu, anaenda kutumia uchawi. Wakati uchawi ni kazi ya shetani yule yule. Kwa uchawi hauwezi kumtoa mchawi mwenzie. Sasa sisi hapa tumetengeneza mfumo mzuri sana wa kutumia mafuta haya. Hii ni zeti zeituni inatoka Palestine, ni zeti original. Na kuna yale mafuta yanaitwa olive oil yanatoka Spain na Italy. Yale ni kwa ajili ya kula, sio tiba. Mafuta tiba ni hii ambayo ni mafuta ya nuru yanaitwa, Mungu ametaja ndani ya Qur'an. Mafuta haya hichi pamoja tunawapatia watu kwa shilingi 20,000. Kama mtu yuko nje tunawasafirishia. Sasa kuna mtu mwingine anafikiri chupa moja tu itamsaidia yeye, ameugua karibuni, ana matatizo karibuni ya miaka 6 7. Hapana. Atueleze, akishatueleza sasa ndio tunaweza kumsaidia. Na namba zetu za simu ni 0756 36 19 06. Watu wa mikoani tunawatumia, watu wa Dar es Salaam wanakuja hapa, tunafanya visomo ambazo ni dua za kisheria, sio za kichawi. Tunawasomea watu na Mwenyezi Mungu anafanyia wepesi, wanakuja hapa. Na tunapatikana Magomeni Kagera. Magomeni Kagera, shuka kituo cha basi pale cha Oilcom, petrol station pale Oilcom. Tupigie simu yetu hiyo, tutakuelekeza tulipo. Na watu wa nje tunatuma kwa DHL. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Sasa nimalize na kwamba utajuaje nyota yako imechukuliwa? Na utajuaje kwamba kweli una uchawi mwilini? Kila kitu kina dalili, kila ugonjwa una dalili. Dalili ya kwanza ni kutokufanikiwa katika mambo yako. Unapata pesa haikai, kila unakokwenda paendeki. Ukiishi na mke migogoro kila siku, kutamani kuacha ukuachwa bila sababu. Unaweza kuwa ni ofisa wa serikali au wa kawaida tu, unashangaa kila siku unashushwa. Wallahi billahi. Usiku ukilala unaota mandoto ya ajabu. Usingizi kuupata kwako ni shida. Hayo ndio yanakuwa maisha yako. Sasa mafuta hayo ukiyapata, kazi yako ni kupaka tu asubuhi na jioni. Na kuna mtu anaweza akachukua nyota, mwili wako kabaki mweupe, ukawa ni mtu wa maradhi tu. Mara maajali, mara maradhi, watoto shule wanashindwa kusoma, watoto wako wa kike wanakuwa wazinifu tu. Kuna mchezo na mtu anavuruga familia yako kabisa. Hasomi, mtoto wako nenda shule haendi, anashinda vijua vya bange. Kumbe watu wameshaiseti familia yako yote. Wameharibu nyota, watu wanaangalia nyota ya watu toka akiwa mtoto. Na ndio maana watu wanaojua, shehe wangu, mtoto hata kama anasoma shule nzuri, anafanya vizuri, watu hawatangazi. Sema usitangazie mtu, acha. Twende tu mwanangu, soma tu. Hawasemi kabisa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo.
Na jina la mtu linaweza kuakisi maendeleo yake au mafanikio. Jina.
Mtume ametuambia tuitane majina mazuri, sio Waislamu. Unaenda kumuita mtoto jina matatizo, atakuwa matatizo kweli. Shida, atakuwa shida kweli. Tabu, atakuwa tabu kweli. Umeona? Muite mtoto majina mazuri. Hata haya majina tunayopeana ni hatari sana. Unamuita mtoto matatizo, atakuwa matatizo kweli wallahi. Wafanye uchunguzi katika haya majina niliyokutajia. Fitina. Fitina, atakuwa fitina kweli huyo. Kwa hiyo hata majina nayo kuna majina hayafai. Waiteni watoto wenu majina mazuri. Sio unamuita mtoto jina, hata ukimtafakari mtoto aliye ndani, mara cha kubanga, mara nani, majina ajabu ajabu ajabu. Haiwezekani. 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 Kwa hiyo hata majina ni sababu ya kuharibu nyota ya mtoto wako.
Na kiukubwa au udogo wa nyota pia inaendana na herufi ya kwanza ya jina lako, au hili si kweli?
Sasa hiyo ni elimu nyingine, elimu ya nyota, kwamba tuangalie jina nini nini. Hapana. Hiyo unajua ramli ni ushirikina. Wallahi bila ramli ni ushirikina kabisa. Na Mtume anasema siku ya Kiyama kuna watu waenda peponi. Uislamu umeeleza kabisa. Hata kama wamesali vipi, Wakamuuliza ni mtu gani na ni dhambi gani? Mtume akasema mtu wa kwanza ni mshirikina, mtu wa pili mchawi, mtu wa tatu aliyewaasi wazazi wake wawili, mtu wa nne ni mtu ambaye kazi yake kusingizia watu wema kwamba wamezini. Yaani wewe mtu tukapita, yule mzinifu, yule mzinifu mzuri, kumbe uongo. Tujihadhari sana hizo tabia. Yapo madhambi, lakini kwa hayo machache, kwa kauli kabisa Bwana Mtume na Uislamu umetuthibitishia.
Sawa. Kwa kwenda tunakaribia kumaliza, watu wengi wamekuwa wakilalamika, na wewe umesema una mafuta hapa ambayo unayauza kwa gharama ndogo sana. Wanatafuta namna ya kujipambanua waweze kupata riziki yao kwa urahisi, ukilinganisha na ile hali mtu anaenda akafanya biashara lakini mpaka anafunga jioni asiuze. Labda mafuta hayo ukiyatumia anaweza kukuletea nuru ya mafanikio.
Nuru ya mafanikio yanamletea. Kwanza acha nikwambie hivi, hakuwezekani wewe unafanya biashara ya halali alafu usipate kile unachotaka kupata. Ukiona kinakosekana ni washirikina wanakufungia. Na wanafunga vipi? Mtu akipita hapa, kama unauza labda chakula hapa au kuna mgahawa au kuna kiduka, wanaona duka limefungwa, kumbe pako wazi. Sasa wewe paka mafuta haya, paka tu mafuta haya basi, paka mafuta haya tu, mwili wako utapata nuru. Sisemi haya mafuta ukipaka unakuwa tajiri. Ingekuwa ni hivyo basi ndugu zangu wote ningewapa wawe matajiri. Ila mafuta haya yanaondoa tatizo linalosababisha ile haki yako unataka kuipata ukaikosa. Ndio hilo tu.
Sasa labda katika kitu ambacho hujamalizia katika mafuta haya, labda umwambie mtu ambaye anatutazama kuondoa shaka na wasiwasi, kwa maana wengi ambao wanawatafuta watu wa tiba nao wanatoa mafuta, na wakitoa maneno ya kuambia haya mafuta yatasaidia moja mbili tatu, lakini mtu akienda kuyatumia mambo yanakuwa tofauti. Labda umwaminishe wewe Mtanzania ambaye au mtu ambaye yuko nje ana shida, anahitaji haya mafuta, kwamba kuna moja mbili tatu ambao ondoa shaka katika haya mafuta.
Kwanza niseme sitaki kujadili mambo ya watu au mafuta ya watu, mtu akaona kama vile mimi najitukuza au na destroy mambo ya maisha yake. Lakini kiukweli kabisa, haya mafuta kila aliyetumia anarudi. Kuna mtu anakuja hapa kama kujaribu, nipe chupa moja tu, nampa, anarudi. Hivi leo nimetuma mafuta ya Uarabuni na nimetuma Uingereza leo hii DHL. Kwa mafuta haya binafsi nataka niseme nihakikishe ni original zeti zaituni, na Mungu huwa hajaribiwi, asemi kitu kwa kujaribu. Mungu ameyasifu. Kwa mtu kama atapata bahati inshallah akayapata, akanieleza tatizo lake, nikamuelekeza namna ya kuyatumia, anafanikiwa. Anafanikiwa kwa 100%. Lililobaki tena ni kadari ya Mungu, siwezi kuitibu.
Kwa upande wetu sisi tukushukuru sana, lakini tuseme sisi hapa hatutokauka. Nataka mpaka hii elimu ya tiba wewe wape wananchi wajite, yani mpaka warizike.
Asante. Na karibuni sana mtangazaji.
Kwa hiyo sisi hapa shehe wangu, utuvumilie, usituchoke.
Karibuni sana. Mimi napenda nikiona kweli, nafurahi sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante shehe, Mungu awafanyie wepesi inshallah.
Haya, labda ungewatajia mara ya mwisho namba yako kwa wale mtu ambaye.
Namba zangu za simu jamani, yoyote anayetaka kuja hapa ni 0756 36 19 06. WhatsApp ni hiyo hiyo kwa namba kawaida. Kama uko Tanzania usitumie WhatsApp. Uko nje ya Tanzania tumia WhatsApp. Na 24 hour mimi niko open WhatsApp. Sizimi data. Kwa hiyo karibuni sana inshallah.
Shukrani sana.